Mungu, kwa nini wenzangu wana magari mimi sina? Niliosoma nao wamepata kazi mimi bado. Wenye umri kama wangu wamejenga mimi hata kodi ya nyumba naipata kwa kubangaiza. Ushawahi kujiuliza kwa nini wewe upo huru na wenzako wapo magerezani? Kwa nini wewe upo mzima, wenzako wamelazwa mahospitalini? Una miguu miwili, kuna wenzako wamekatwa miguu. Una watoto, wenzako wengi wanahangaika kupata uzazi. Hakuna bingwa. Shida haina ngoja ngoja. Haina mkubwa wala mtoto. Huja mchana hata usiku, aliimba Marijani Rajabu enzi za uhai wake. Unahisi wewe una shida nyingi kuliko wengine? Hapana. Baada ya kukusimulia story hii fupi, utagundua shida yako ni nyama choma tu mbele ya shida za wengine. Kijiji kimoja kilipatwa na njaa kali sana. Watu walikula mizizi ya miti kama tulavyo viazi na magimbi. Katikati ya njaa hiyo, kijana mmoja katika kijiji hiko alibahatika kupata chana moja ya ndizi mbivu yenye ndizi 14. Akafurahi sana na akaweka utaratibu wa kula ndizi moja kwa siku mpaka njaa itakapoondoka. Alianza kula ndizi moja moja. Ndizi zilianza kuisha, lakini dalili ya njaa kuisha haikuonekana. Hali hii ilimuhuzunisha sana. Akawaza mno ataishi vipi baada ya ndizi zote kuisha. Mwisho akaamua kwamba kama itatokea njaa kuendelea basi ndizi ya mwisho ataenda kuila juu ya mti mrefu sana. Ili akimaliza kuila ajirushe chini na kufa, kwa sababu hatoweza kuishi kijijini pale ndani ya boksi la njaa kali ya kiwango cha lami. La kuvunda halina ubani, na wambili havai moja. Ndizi zilipukutika na siku zikakimbia na kuwahi kama usiku wa deni, na ndizi kabaki moja, ili hali njaa ikizidi kuzaliana pale kijijini. Akaamua kuishi katika nadhiri yake. Akaichukua ndizi ile moja iliyobaki na kwenda nayo juu ya mti akaile, kisha jirushe na kufa. Njaa kwake ilionekana ni shida iliyozidi shida zote. Njaa ilimwambia yeye si lolote si chochote kwenye dunia hii yenye mito na maziwa. Njaa ilimfanya asiwaze huzuni atakayowaachia marafiki zake kutokana na kifo chake. Njaa ilimpa ubinafsi, hata kuwaza kama kijiji na taifa vinahitaji nguvu zake. Hakufikiria kama kifo kitakuwaje katikati ya kijiji chenye njaa. Watu watakula nini msibani? Wachimba makaburi ni dhaifu kinguvu baada ya shambulio kubwa la njaa. Hakuwaza kabisa. Akapanda juu ya mti ule mrefu sana. Akamenya ndizi yake taratibu akaila. Akatupa ganda la ndizi chini. Kisha kasali sala yake ya mwisho. Baada ya kumaliza kusali, akafumbua macho yake kwa mbali. Akamwona bibi kizee anatembea na mkongojo wake taratibu kuja kwenye ule mti. Akaamua kusubiri bibi yule apite ili ajirushe. Lakini bibi yule alipokaribia mti ule na kuliona ganda la ndizi alilolitupa, akapiga magoti. Akasali na kumshukuru Mungu, kisha kwa furaha na uso uliojaa bashasha, akalichukua ganda lile na kuanza kulila. Alilitafuna kama vile tulavyo mishikaki iliyotengenezwa kwa nyama iliyonona. Kijana juu ya mti amekodoa macho akijiuliza, kama kuna mtu anakula ganda la ndizi nililolitupa, ni sahihi kwangu mimi mla ndizi kujua kwa sababu ya njaa? Sijui jibu alilolipata kichwani, lakini alishuka haraka sana chini ya mti ule na kuelekea geto kwake. Hakufa tena, aligundua pamoja na njaa ile, yeye ni baba lao. Yusufu aliuzwa utumwani na ndugu zake, alihukumiwa mashtaka ya uongo na kutupwa gerezani. Baada ya shida na mateso yote hayo, Yusufu alikuja kuwa mkuu wa Misri wa pili baada ya Farao. Wewe ni nani hata kunyong'onyezwa na mapito ulionayo sasa? Warumi 8 mstari wa 28. Unasema hivi, nasi tuwajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hata kama umekosa mkopo wa chuo kikuu, hata kama umefeli masomo yako, hata kama majirani zako wanakesha kukusema unavyoshindia dagaa, wewe ni wa maana sana. Tatizo ni majira yako bado hayajafika. Mungu hupanga kila kitu katika maisha yetu kukamilisha faida yetu ya muda wa milele. Vumilia, hata mtunga zaburi Aliyapitia hayo ya kwako, ndio maana akalalamika kwenye Zaburi 22. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hayo ni majira tu ulionayo kwa sababu Ayubu 50 mstari wa 20 unaandika, wakati wa njaa atatukomboa na mauti, na vitani atatukomboa na nguvu ya upanga. Usile ndizi yako ya mwisho juu ya mti mrefu ili ukimaliza ujirushe. Majira haya yakipita, umeandaliwa mengi mazuri pengine kumzidi Yusufu. Sikufundishi kufurahia shida. Shida haifurahishi hata kidogo. Ladha ya shida na mchuza shubiri ni mtu na mdogo wake. Na kufundisha kuvumilia shida kwa sababu zipo kwa ajili ya mimi na wewe. Shida huleta ladha ya maisha. Ndio maana pilipili zinatuwasha lakini hatukomi kuzila tena, tunazinunua. Shida hutukomaza. Shida ni tuition ya maisha. Apitaye kwenye shida ni imara kama mti uotao kwenye ukame. Mizizi yake huenda chini sana kutafuta maarifa na majawabu mbalimbali, na yule asiyepitia hufanana na mti huotao kando kando ya mto. Bwana anayejua siku yako na utihi wako utakuwa wa milele. Ni siku ya njaa utashiba. Kasome Zaburi 37 mstari wa 18 mpaka 19. Huna sababu ya kwenda kwa Kalumanzila ili kuondoa unayoyapitia. Tangu nipo kijana na sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Ipo kwenye Zaburi 37 mstari wa 25. Usijichukulie poa brother. Hakuna binadamu anayeweza kujitenga na upendo wa Mungu. Wewe ni nani hata ukajipa ubingwa wa shida? Hii ni mechi rahisi sana kuicheza kuliko zote. Tumia mfumo ule ule wa 3-3-4. Sali kila siku zaidi ya mara tatu. Fanya kazi zaidi ya mara tatu ya uwezo wako. Toa sadaka hata mara 4 ulichopanga kutoa. Wewe ni timu ya ushindi. Duniani kuna shida ambazo zimesababishwa na binadamu mwenyewe. Vita, mateso, uasherati na hali nyingine nyingi za kuumiza zimesababishwa na binadamu mwenyewe. Wala hatuwezi tena kumlaumu Mungu. Leo tunajenga nyumba kwa gharama kubwa, tukiweka na ukuta na mageti ya chuma kuogopa binadamu mmoja anaweza kuja kutuibia. Leo tunanunua bunduki na mabastola kwa sababu ya kujilinda na shida ziletwazo na binadamu wenzetu. Ukiwa maskini, shida. Nani bingwa wa shida sasa? Kama Mungu ni mwema na yupo, kwa nini anaruhusu shida, vita, magonjwa, mauaji na mambo mengine yanayoharibu maisha? Huenda umejiuliza swali hili mara nyingi kuliko idadi ya magoli yafungwayo na Messi na Ronaldo. Biblia imeliacha swali hili wazi. Lakini natambua ndiyo maana kwenye Zaburi 34 mstari wa 19 imeandikwa, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Taabu zaonesha kuwa tunatayarishwa kwa ufalme. Imeandikwa katika kitabu cha pili cha Wathesalonike, sura ya kwanza, mstari wa 5. Ndiyo, ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia katika ufalme wa Mungu, ambao kwa ajili yake mnateswa. Ipo kesho yako nzuri inayojengwa na shida na tabu hupatazo leo. Faulu ya kesho ni haki ya feli ya leo. Si Waswahili waliosema mchumia juani hulia kivulini? Na wakasema dhahabu nzuri hupita kwenye moto mkali. Sasa mbona waogopa kuungua ili hali wewe ni dhahabu iliyo bora? Ulishaalikwa kwake wewe na shida zako. Njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tembelea Mathayo 11, mstari wa 28. Mcheza filamu maarufu duniani, Arnold Schwarzenegger, anasema kuwa nguvu za kufanikiwa kwa binadamu hutengenezwa wakati wa changamoto. Nguvu haiji pale unaposhinda. Changamoto hukuimarisha brother. Joeli Nanauka, mwandishi maarufu wa vitabu nchini Tanzania, anaamini kuwa mengi yanayokupata sasa yamekuja kukuandaa kuwa kitu kikubwa mbele yako. Usiruhusu maumivu ya muda mfupi unayoyapitia sasa yaue ndoto yako kubwa ya mbeleni. Vumilia. Mungu huwapa wote kwa ukarimu, wala hakemei, ila uombe kwa imani. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari. Wewe sio bingwa wa shida.
Ni majira tu. Wakati wako waja. Maisha ni matamu lakini mafupi. Utamu wake huzidi pale yanapokupa changamoto halafu kazigeuza kwa fursa badala kuzikimbia. Kuzikimbia changamoto ni kukimbia mapambano, maana maisha ni mapambano zaidi ya jeshi. Mapambano ni uhai. Hata kifaranga ili kitoke kwenye yai lazima kipambane mpaka yai lipasuke. Vizuizi viko vingi, lakini ni mwiko kukata tamaa. Hata kucha zinaporefuka, hatukati vidole tunakata kucha. Maisha yakikupa limao, tengeneza juisi limao kunywa. Umefukuzwa kazi usijiue. Tengeneza ajira. Uajiri watu wengi kisha na wewe wafukuze. Wakatengeneze ajira na wenyewe waajiri watu wengi zaidi kwa sababu maisha ni mduara. Tunatakiwa kuzifahamu changamoto na kuzitafutia majibu sahihi, kwa sababu hakuna barabara isiyo na kona. Utamuamua ni fundo, inasema methali ya Kiafrika. Siku zote Wayahudi hawaombi Mungu awaondolee changamoto, bali wanaomba awape mabega makubwa ya kuweza kuhimili changamoto. Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Njia nzuri ya kumla tembo ni kwa kumkatakata vipande vipande. Huwezi kumla mzima. Atakunyuga ufe, halafu wakuite chizi. Acha hofu katika maisha. Songa mbele kwa sababu hofu haikusaidii chochote zaidi ya kukuibia furaha ya moyo. Mambo yako yanapokuendea vibaya, usiende nayo. Weka break. Kabla ya kukata tamaa, jaribu tena. Umesomesha mchumba akakukimbia usimuue. Angalia ulikuwa mawapi, halafu usomesha mwingine. Oa, kula maisha. Unajua tatizo la watu wangu ni kwamba mnafikiri kusomesha mtu ni kulipa ada tu. Kumbuka kuna mawigi mpaka ya milioni 3. Sasa asipoyapata kwako akayapate wapi? Wahenga waliposema kitanda hakizai haramu, mlifikiri wana maana gani? Maana yao ni kwamba maisha ni kusaidiana. Hivi, mkulima naye akikata tamaa, nani atazalisha chakula? Si tutakufa njaa? Hebu tuwe kama mkulima. Pamoja na kudhulumiwa lakini bado hajaacha kwenda kuhenya shambani. Pamoja na mvua kuharibu mazao yake, mwaka uliofuata hakuzila kilimo. Akiacha kulima maana yake aache kuishi, na sisi walaji wa mazao ya shambani tufe. Bwana, utakubali kufa? Hapana, nisikubali bwana. Maisha ni kama kuendesha baiskeli. Ili uweze kupata balansi lazima uendelee kupiga pedeli, alisema Albert Einstein. Ukiacha baiskeli haiendi na wewe utaanguka. Ukiacha kupambana maishani utakufa katika umri mdogo na historia yako kuwa fupi mno. Kwamba marehemu alizaliwa, akakua, akazurura, akafa. Amina. Lakini pia Einstein huyo huyo anasema sio kwamba yeye ni mjanja maishani, bali ana uwezo mkubwa wa kupambana na matatizo kwa muda mrefu. When you are going through hell, keep on going. Never, never, never give up, alisema Winston Churchill, akiwa na maana kwamba unapopitia katika magumu, usisimame huko, endelea kusonga mbele. Kamwe, kamwe, kamwe usikate tamaa. Kumbuka huwezi kamwe kumshinda mtu asikata tamaa. Haijalishi uko taratibu kiasi gani, uzuri tu hausimami, alisema Confucius. Ladha ya maisha haiko katika kutoanguka, bali katika kuamka kila tuangukapo. Uangukapo mara moja, unainuka mara 10. Sijui kama unanipata mtu wangu. Ili ufanikiwe maishani, mategemeo yako katika kufanikiwa yawe makubwa kuliko mategemeo ya kushindwa. Kushindwa ni fursa kuanza upya tena, lakini katika nguvu mpya na kasi mpya, alisema JK. Akatuacha solemba. Ukitaka kuhamisha mlima, anza kuhamisha mawe madogo na sio mlima mzima. Mchwa ni wadudu wadogo sana, lakini hutengeneza kichuguu ili wangoni wafyatue tofari wajenge nyumba. Kwa kawaida ukiwa unajisikia kukata tamaa, ujue umekaribia mafanikio. Achana na wanaosema ati ukiona manyoya, ujue ameliwa.
Kuna bwana aliyekuwa anagonga jiwe kwa nyundo ili alivunje vipande vipande. Aligonga mara 100 jiwe halikuvunjika. Akakata tamaa na kusepa zake. Mwenzake waliyekuwa wanafanya kazi hiyo pamoja alikuja na kugonga jiwe mara moja tu, jiwe likavunjika. Ilihitaji mara ya 101 jiwe livunjike. Lakini mgongaji wa kwanza alikata tamaa. Kukata tamaa ni mwisho wa matumaini. Tusikate tamaa. Tuwe na matumaini ndugu zangu. Matumaini hayamuui yeyote, walisemaga Bakongo. Tafuta kitabu cha Padri Kamugisha wa Bukoba. Kinaitwa Matatizo si Tatizo. Matatizo ni daraja la kuvukia. Kina mengi ya kujifunza kwa wenye mapepo ya kukata tamaa. Mambo mazuri hutokea pale unapokaa mbali na mawazo mabaya. Chunga sana mawazo yako pale unapokuwa mwenyewe. Unaweza kujinyonga hivi hivi. Ukichoka safari, badili viatu usikate miguu. Kukata tamaa maishani ni sawa na kujikata miguu. Tusizidiwe akili na mti. Unapoishiwa maji haukati mizizi yake, bali unapukutisha majani yake. Moto huteketeza nyasi, lakini hauchomi mizizi ya nyasi. Kukata tamaa ni sawa na kukata mizizi ya mti, utanyauka. Magumu unayopitia ni ishara umekaribia kabisa Kanani. Kumbuka, huwezi kushinda mashindano ya ngumi bila nundu. Kama bado kichwa chako hakijakatwa, bado kuna matumaini ya kuendelea kuishi. Ni methali ya hate. Madam kichwa bado kipo, kitumie. Mwenye shoka hakosi kuni. Kisichoniua huniimarisha, walisema wahenga. Changamoto za umaskini ulizonazo zisikuelemee. Zione kama nundu ya ng'ombe. Changamoto zikusaidie kusonga mbele kama teke la adui mgongoni, maana hukupunguzia urefu wa safari. Kuna hadithi moja ya Bill Gates mzee wa kuku, huwa inanikuna panaponiwasha. Ngoja nikusimulie ingawa sijui nani aliitunga. Siku moja Bill Gates aliandaa usaili kwa ajili ya kumpata meneja mpya katika kampuni yake. Wakatokea watahiniwa 5,000 na wakawekwa kwenye ukumbi mmoja. Mmoja wa watahiniwa hao ni Onyango, Mkenya anayeishi Marekani. Bill Gates akawashukuru watu wote waliojitokeza na akasema, kama kuna mtu hajui programu ya Java tafadhali aondoke. Watu 2,000 wakaondoka. Onyango akawaza, ni kweli sijui Java, lakini nikibakia nitakuwa nimepoteza nini? Ngoja nitajaribu. Bill Gates akasema tena, kama kuna mtu hana uzoefu wa kuongoza watu zaidi ya 100 tafadhali aondoke. Watu 2,000 wakaondoka. Onyango akawaza, ni kweli sijawahi kuwa kiongozi hata wa mtu mmoja, zaidi zaidi ya kujiongoza mwenyewe. Lakini nikiendelea kubakia nitakosa nini? Je, nini kitanitokea? Akabakia tena. Bill Gates akasema, kama unajijua elimu yako hata diploma ya utawala huna, tafadhali ondoka. Watu 500 wakaondoka. Onyango akawaza tena, elimu yangu ni darasa la 7. Lakini nikiendelea kubakia nitakosa nini? Akaendelea kubakia ndani ya chumba. Mwishowe Bill Gates akasema, kama hujui lugha ya Serbia kwa ufasaha, tafadhali ondoka. Watu 498 wakaondoka. Onyango akawaza tena, hiyo lugha hata kuisikia sijawahi, hata neno moja sijui. Lakini nikibakia nitakosa nini? Akaamua kubakia na akajikuta wamebaki watu wawili tu. Bill Gates akawasogelea na kuambia, hatimaye nimewapata watu niliokuwa na wahitaji, wenye uzoefu na elimu ninayotaka na vile vile mnajua kuongea lugha ya Serbia. Tafadhali sitaki kuwasikia mkiongea lugha hiyo maana naichukia. Taratibu kwa uoga, Onyango akamnongoneza mwenzie. Heshima kwako, unazo sifa zote hizi, ongera kwa kufaulu. Mwenzake kajibu, sina sifa hata moja, nimekomaa tu. Mimi hadithi hii imenifundisha kuwa ving'ang'anizi wa mafanikio, kwa maana Mungu huwaita watu wasio na sifa kisha kuwapa sifa hizo. Hii inaitwa nyoa juu, chini niachie hata kama sina wembe. Kiswahili ni kitamu asikwambie mtu, ni kitamu zaidi ya halua na tende. Kuna kijana aliyeona tangazo la kazi ya ulinzi, akaling'oa na kwenda nalo mpaka kwa meneja.
Meneja kwa mshangao mkubwa aliuliza, mbona umeng'oa tangazo la nafasi ya kazi? Yule kijana akasema, tangazo halihitajiki tena, maana nimesha kuja. Meneja alimpa kazi. Ukiona fursa ichukue, usipoteze muda kama mwalimu wa hesabu. Mwalimu huyo aliwafundisha wanafunzi wa darasa la 5 kutafuta thamani ya x. Baada ya kukokotoa kwa muda wa dakika 20, alisema, sasa jibu la x ni 0. Mwanafunzi mmoja kwa sauti ya huzuni akasema, yani mwalimu, kazi yote tuliyofanya karibu nusu saa jibu ni 0 tu. Mwanafunzi huyu alichukizwa na jinsi mwalimu alivyopoteza muda kutafuta vitu visivyo na thamani. Sina maana kwamba hesabu hazina thamani. Hapana, isipokuwa kanuni ya pai mara nusu kipenyo mara kitako. Bado natafuta pa kuitumia kwenye mishe zangu. Sijakata tamaa. Penye nia pana njia. Usiache nia yako kwa kukata tamaa. Kijana aliyetaka kuwa padri aligundulika na ugonjwa wa kifafa. Akafukuzwa seminari. Familia ikaomba sana kwa jina la Bikira Maria. Kijana akapona kimiujiza. Akarudi seminari na kupokelewa. Kawa shemasi, akawa padri, akawa askofu, akawa kardinali, akawa papa, akaitwa Papa Pius wa 9. Nia yake ilikuwa upadri, sio kifafa. Ugonjwa wa kifafa ulikuwa ni baraka katika balaa. Barikiwa sana mtu wa Mungu, usiyekata tamaa mpaka ushangae. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.